Habari ya saizi, mambo. Aliyesimama hapa najua wengi tunafahamiana, naitwa kwa jina la Professor J wa Mitulinga, lakini leo sikuja kuchana hapa, nimekuja kama shabiki kindakindaki wa Simba, lakini pia nikiwa influencer wa Vunja Bei katika kuangalia jinsi gani mambo haya yanakwenda sawa. Mimi kama kijana wa Kitanzania nimefarijika sana na nitoe pongezi sana kwa uongozi mzima wa Simba ukiongozwa na CEO Barbara na msemaji mkuu wa timu ya Simba, mabingwa wa nchi wa miaka mingi, na sasa tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika muda sio mrefu, na viongozi mbalimbali ambao wapo kina dadangu Asha na watu wengine. Ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kuweza kutolewa kwa kijana mzalendo wa Kitanzania Vunja Bei. Hii imetoa hamasa kubwa kwa vijana wengi na ninaamini tunaenda kuvuna vijana wengi wenye imani na vijana wenzao ili kuisapoti Simba Sports Club, mabingwa. Na mimi nasema hili, nalisema hili nikiwa kama kijana ambaye nimeshapata nafasi ya kuongoza na ninajua jinsi ambavyo vijana walikuwa wamekata tamaa, lakini Simba imekwenda kuonesha mfano wa kuwaamini vijana wa Kitanzania na kuwapa dhamana kubwa, kwa sababu wanaamini vijana kwenda kuleta mabadiliko ya soka la nchi. Namfahamu sana Vunja Bei kwa miaka mingi, amekuwa kwenye fashion, amefanya mambo mengi kwenye fashion na tunajua jinsi ambavyo amefanya kwa mafanikio makubwa na bado ana ndoto kubwa za maendeleo. Naamini kwa nafasi aliyoipewa baada ya fashion, alianzisha kulea vijana na timu yake ya Too Much Money, ambapo kuna wasanii wengi wameendelea kuwa kwa muunganiko wa Too Much Money, na huku Vunja Bei watu wanapiga pamba za kutosha, alafu kulia liko Simba Sports Club. Ai bwana, pakaliki hapa tunaenda kuona. Yaani Simba ghafla bin vu kama Haji Manara anavyosema linaenda kuwa kama Barcelona, linakataa, linakuwa Man City, linakuwa yani tutakimbizana mwaka huu. Alafu mkataba sio kwamba unarudi nyuma. Tulikuwa kwenye milioni 100, amesema hapa CEO, tunaongelea 2 billion. Mkataba wa merchandise, jezi na vitu vingine mbalimbali. Yaani Simba tutakwenda kung'aa, yani itageuka. Naje alisema katika asilimia 8, katika watu 10 wa Tanzania 8 wako Simba. Sasa hivi naona kabisa wanaenda kuwa 10 over 10. Lakini mkataba wa bilioni 2 haujawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ni kitu kikubwa sana. Simba kuamini vijana kufanya vitu vikubwa kama hivi inaonyesha Simba ina ndoto kubwa ya kuwa klabu bora kama klabu zingine za huko kaskazini katika Afrika yetu. Nitoe wito sana kwa waandishi wa habari pamoja na Watanzania wenzangu, linapotokea jambo jema kama hili tusisite kusapoti zile ndoto kubwa, kwa sababu inapokuwa Simba na timu zingine zinakuwa. Watu wetu wengine wapinzani, Yanga na watu wengine, msisite kuiga idea za namna hii ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Maana Simba tuwezi kwenda peke yetu bila kuwa na mtu mwingine huko. Yaani tukigeuka tunajiona wenyewe itatuletea shida kidogo. Ndio maana kwa mwaka huu tumeingia robo finali, tunaenda nusu finali, tunaenda kuchukua ubingwa ili angalau tuende na timu 4 6 ili tuwe wengi wengi kwenye kushambulia na mambo mengine kama haya. Hapo vipi? Sawa sawa. Kwa hiyo nawashukuru sana, nashukuru vijana wenzangu, nashukuru waandishi wa habari, nashukuru sana viongozi wa Simba Sports Club. Nisiseme mengi, Mungu atubariki sana. Na kwa sababu sisi ndio machampion, kuambia nini? Tumeanza kitambo na vitu vingine kama hivyo. Enough respect na waheshimu sana. Asante sana.
Profesa ameomba waandishi wa habari na wadau wengine linapotokea jambo kubwa kama hili tusisite kulisapoti. Sasa nimkaribishe msemaji wa mabingwa Haji Manara.
Leo mimi sitaki kusema, ningeomba watu watatu kwanza niwatambulishe walau waje wasalimie. Ningeanza na mjumbe wa bodi, mimi shangazi yangu kifamilia, namwita Aunti Asha Baraka, njoo wasalimie. Ili tukio kubwa lazima watu wajimwambafai kidogo.
Mimi na kawaida kusema Simba tunaitikia nguvu moja. Ya kwanza niwashukuru waandishi wa habari, alafu nimshukuru mdogo wangu Vunja Bei, na salamu shukurani pekee kwa CEO wetu wa Simba Barbara na msemaji mwanangu Haji Manara. Niwashukuru wote kwa tukio hili kubwa sana la kihistoria. Mimi nasema kihistoria kwa sababu ni tukio ambalo katika miaka yote ya Simba ndio kwanza linafanyika, la uwekezaji mkubwa wa jezi zetu mpya ambazo design anaijua mwenyewe Vunja Bei. Tunamtakia kila laheri Na niwashukuru watu wote, na nataka wanachama wote wa Simba msapoti Vunja Bei, na watoto wakubwa, vijana na wazee wanunue hizo jezi, ndio huyu kijana anaweza kufanya hiyo biashara ikawa kubwa zaidi, ili aweze kudhamini pesa nyingi zaidi miaka inayokuja. Na ninamtakia heri afanye vizuri. Ni tukio kubwa, watu watastuka, lazima washangae. Ni kitu kikubwa sana kinafanyika. Kwa hiyo sitaki kusema mengi, tuone zile jezi zitakazokuja za aina yake. Ni historia kabisa, na waandishi wa habari nafikiri mtapata. Kwa wale mnaopenda Simba, mvae tu wote, hata mkipewa bure. Vunja Bei hana iana. Kanambia alikuwa ananong'oneza kwamba wale waandishi wanaopenda Simba watavaa hizo jezi ili iwe promotion, watu wazione ni jezi za aina gani. Kwa hiyo tuwaombe wakina mama na Vunja Bei, nakupa angalizo lingine, kina mama wana kilio cha kanga na vitenge. Ni asili ya Mtanzania, ni asili yetu ya Kiafrika. Watanzania wanataka kanga, vitenge. Vitenge vya wax mama anavaa, yule mama wa Simba anavaa anatosheka. Asante.
Na tuna wageni wawili maalum. Fred ameniambia ni vizuri nikawaita hapa wakaja kutusalimia. Kakaangu Aristote, njoo bwana usalimie.
Jamani habari za saizi. Kwanza niko proud kuona nimepewa nafasi kama hii, nafasi kubwa sana. Alafu nakupongeza sana Fred kwa kupata tenda kama hii, kwa sababu toka Tanzania ipate uhuru hamna aliyewahi kupewa tenda kama hii. Yeye ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo appreciate sana, Mungu anakupenda. Naomba tuletee vitu quality, jezi jezi kweli. Kama mimi nyumbani kwangu nahisi hadi taulo itakuwa ni Simba. Aristote. Jamani, sina cha kuongea. Nashukuru sana.
Aristote. Sasa mtu wa mwisho, jana tulimtambulisha msanii mmoja, tukampeleka kwenye redio, tukampa jezi, akatungia na nyimbo. Lakini leo tumepata mtangazaji, msanii, ndugu yetu, rafiki yetu Kumbuka, naye leo amesema anahamia rasmi Simba, anaunga mkono juhudi za Fredi na management ya Simba chini ya CEO Baba. Kumbuka, njoo bwana upige maneno. Njoo kidogo walau wakuone usalimie. Sheikh Kumbuka, kanzu imekaa nimeona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale wengine jamani, kwa sababu tuko mwezi wa haki kidogo, mwezi ambao una neema zake, tumsifu Bwana. Nilosema mbele yenu sio mgeni. Maana kwanza nikushukuru kwa nafasi ya kipekee kubwa. Ukiwa Simba unapata raha kama hizi. Unajua ukisimamishwa mbele ya press kubwa kama hii ambao watu wamesaini mabilioni ya fedha, ni kitu sio kidogo, kitu kikubwa sana kwetu sisi vijana tujivunie. Makofi sana mengi sana kwa Vunja Bei. Lakini makofi mengi sana natamka rasmi kwa mabingwa. Makofi mengi sana kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Dr. Kumbuka bwana, mtu na kumbukumbu zangu, lakini pia kama alivyosema Manara, kumbuka nina majina mengi. Sasa hivi kwa niaba ya Simba na kwa niaba ya Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Vunja Bei, unaweza ukaniita Gegedu wa Simba Sport Club. Yaani mimi ni chawa Gegedu wa Simba Sport Club, chawa Gegedu wa Vunja Bei. Haikuwa kazi rahisi sana, mimi mtu mgumu sana kubadilika mawazo yangu, huwaga naamini misimamo yangu. Lakini wanakuambia siku zote bwana, hakunaga mtu anayependa kula vibaya. Kila mtu anapenda kula vizuri. Uongo uongo jamani? Alai nafsi roho yangu. Na kitu kinapofanya vizuri una haki ya kukisifia. Utakuwa mzalendo pale ambapo kwa nini kila siku upate ugonjwa wa pumu kuliswa male mbibi, mara leo ambiwa leo una pneumonia, leo unaambiwa hivi, unaishabikia timu leo unaambiwa unapata uti wa mgongo, leo unafanya hivi. Sasa haya maradhi kote nimeona kwangu mimi madaktari nitawasumbua kila siku. Mwisho wa siku hata nikiota vitamini C nitaambiwa nenda kama daktari, kumbe dukani zinauzwa. Yote haya kukomesha kwa mia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu. Natamka rasmi mbele ya halaiki ya waandishi wa habari.
Mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa. Na tunaona juhudi. Huwezi kuwa tu mzuri, huwezi kuwa tu mbora bila kusuguliwa na watu kupiga mikuki ndio usimame. Simba ya leo sio Simba ile ambayo miaka nyuma iliyopita. Simba ya ambaye anaizungumzia Haji Manara ndio Simba ambayo vijana sasa hivi wanaitazama kwa wigo mkubwa. Hivyo basi, Haji, kazi uliyofanya tunaomba tukusaidie sasa, sio wenye midomo, wewe utulie. Sasa hivi Haji uwe mlezi, utupe tu majukumu sisi tutakusaidia. Sisi ndio kazi yetu, tunaongea kama dalali wa vyumba. Tupo kwa sababu kuipeleka Simba Sport Club ifike mbali. Haji, ukiongea muda mwingine unaonekana kama vile una udata udata. Sasa sisi tukosa udata, tupo kwa sababu ya kuzungumza na hao wanaosema kwamba wao wanaweza kuzungumza na sisi kwa yale ambayo mazuri Simba Sports Club wanaifanya. Kwa hiyo tuko hapa sio kwa sababu tu tushindane kwa haki, tushindane kwa mpira, tushindane na siku zote niwaambie tu mpira pesa. Mpira pesa, mpira wenzetu wamebahatika kuwa na watu ambao usilalamike kila siku mnafungwa, hamna wachezaji ndani, nyinyi mna washangiliaji wengi, wachezaji ndani, sisi tunataka watu ndani ambao wanafanya kitu kizuri. Kwa hivyo rasmi Dr. Kumbuka kama Kumbuka, kwa niaba nzima ya Chawa Gegedu wa Vunja Bei, Chawa Gegedu kabisa mwenye kichwa kikubwa kama Sipika Msondo wa Simba Sports Club, na Mia Simba, na nasilimishwa rasmi na ajisilimisha rasmi leo ikiwa siku nzuri ya Jumanne yenye unyevunyevu na hali ya juu. Manara tuachie sisi ya ndudu andada.
Bwana, nimepata watu ambao watanisaidia kweli kweli. Maana na mimi sasa nitapata kupumzika. Tawachia kazi nyingine zile wanafanya kina Kumbuka.